Fredy nimemfahamu muda mrefu na nimemfahamu kupitia kuona kazi zake, kwa sababu mimi sikubahatika kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilimfahamu kupitia kazi zake na ni muda mrefu sana, muda mrefu kidogo.
Kipi hasa ambacho unatamani watu wengi ambao wanachipukia katika kiwanda cha filamu ama wewe mwenyewe ukiwa mmojawapo ambaye sasa hivi watu wengi wanakutazama, watu waendelee kukienzi na kukichukua kutoka kwa marehemu?
Nafikiri cha kwanza ni utendaji wake wa kazi, cha pili ni kuishi vizuri na watu. Na imani alikuwa anaishi vizuri na sisi, na ndo maana toka saa 4 watu tumekusanyika, tuko kuanzia leaders mpaka sasa hivi tuko nyumbani, ni kwa sababu na yeye alikuwa anaishi vizuri na watu. Kwa hiyo cha kuenzi kikubwa kwanza ni upendo. Upendo ndo nguzo katika maisha. Ukiishi na mtu vizuri, mwisho wa siku na wewe utapata fadhila nzuri. Haiwezi, yani fadhila zake unaweza usizipate leo lakini ukazipata kesho. Kama hivi leo mwenzetu ametangulia, si tuko hapa kwa ajili ya kumuenzi.
Ni pigo kiasi gani kiwanda cha filamu kimelipata, hasa siku si nyingi tukiwa tumempoteza mama yetu Grace Mapunda, sasa hivi tena tumepata msiba mwingine wa Fred. Ni pigo kiasi gani kiwanda kinapitia kwa sasa?
Ni pigo kubwa sana, sana kwa sababu tu sio Grace na wala sio Fredy. Hapo nyuma pia tulimpoteza Pembe. Kwa hiyo hatujatimiza hata miezi miwili, tumepoteza watu watatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunapoteza watu wetu muhimu sana. Tunapoteza nguvu kazi kubwa. Kwa sababu sasa hivi ukikaa ukifikiria umtafute kijana mwenye kasi ya Fredy, huwezi kuipata kirahisi. Utaipata lakini utapambana sana. Ukisema utafute kasi ya Grace Mapunda, wamama wako wengi, lakini Grace atabaki kuwa kama Grace. Ukitaka umtafute Pembe, huwezi kumpata kama Pembe. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na nafasi yake kwenye kiwanda hiki cha filamu. Kwa hiyo kwetu sisi tunapata mapengo mengi sana na hatujui jinsi gani ya kuyaziba.
Kama ambavyo ninyi waigizaji mmeumia, mmepata hayo mapengo makubwa ambayo mpaka sasa hivi hamjui mtayaziba vipi. Watazamaji pia na imani wameumia kwa upande wao. Una kipi cha kuwaambia watazamaji ambao pengine walikuwa wanampenda sana na kumfuatilia Fred?
Hamna kikubwa zaidi ya kumwombea dua. Unajua mtu akishatangulia, najua wao wameumia, lakini kikubwa Fredy anachohitaji kwa sasa ni maombi, ni dua zao. Waendelee kumwombea dua, apumzike salama. Mwisho wa siku kazi ya Mungu haina makosa. Yes.
Jina langu halisi naitwa Namaipo. Yeah, Namaipo. Hilo ndo jina langu halisi.
Na ipo nani? Au ipo tayari tayari baba?
Namaipo Crispe.
Ni jina ambalo ni leo nalisikia, huwezi amini.
Yeah.
Poleni sana sana sana.
Tunashukuru.
Taarifa za msiba umezipokea ukiwa wapi?
Fredy sijawahi kufanya naye kazi, lakini ni msanii ambaye namjua anafanya vizuri. Kwa hiyo unajua sisi wasanii hata kama hatujawahi kufanya kazi pamoja, lakini as long as tunajua wote tuko sawa, inatupa amani moyoni. Lakini tukiona mmoja wetu anaondoka, it feels sad. Kwa hiyo yeah, hivyo mbaya.
Ukitazama kazi zake tangu huko awali na pengine hata kabla wewe hujaanza kuingia katika kiwanda cha filamu, pengine una kipi kikubwa ambacho unatamani watu wakienzi kutoka kwa Fred?
Nidhamu ya kazi, kujituma na kujua like mimi ni msanii natakiwa nifanye nini ili kufikia malengo yangu. So he was hard working. Yeah, kwa sababu alikuwa anatamani kufika sehemu fulani kwenye tasnia yake. Yeah.
Ni pengo kiasi gani ambalo mmelipata kiwanda cha filamu, hasa mkiwa mmepoteza juzi mama yetu Grace Mapunda, tena mkaja mkampoteza Pembe hapo nyuma? Pengo kiasi gani? Pole pole.
Tumepata pengo kubwa. Kwanza kwa mama, kwa sababu Grace kila mtu anajua nini alikuwa anafanya kwenye industry. Kwa Fredy tumepoteza kasti. Tumepoteza kasti nzuri kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anahangaika kuibuild body yake kupata ile kasti ambayo Pengine labda sisi tulikuwa hatuna. So yeah, that's all I can say.
Pole sana, nashukuru. Pole sana. Pole.